Maandiko yanasema siku za mwisho maarifa yataongezeka sana, na unajua maarifa yakiongezeka na uovu unaongezeka sana. Hivi vitu vinakwenda sambamba, maarifa na uovu. Yesu akasema maasi yataongezeka, maovu yataongezeka, maarifa yanapoongezeka. Zamani ulikuwa unaiba tu kwa kukimbia hapa na pale, leo unaiba kimtandao. Yaani maarifa ya wizi pia yameongezeka. Oh, watu hawa. Aha. Leo una haja kuiba kwa kalamu, leo unaiba kwa ujanja wa mtandao tu. Unaiba pesa, unaiba hiki na hiki, unaingia huku na kule, unaminyaminya mambo, unachukua hela za watu. Wengine wanakuwa ni matapeli, wana mambo namna hiyo. Kwa hiyo kuna yani wizi nao umekuwa wa kidijitali kwa kuwa maarifa yameongezeka. Sema kwa jina la Yesu, nitatumia vizuri maarifa. Sasa kwa namna hii, sema kwa namna hii. Ehe, siku za mwisho injili itahubiriwa duniani kote, duniani kote, duniani kote. Leo niko hapa kwa njia ya teknolojia na safiri mpaka Marekani. Hivi ninavyoongea saizi hapa, Marekani wananiona, kule India wananiona wakitaka. Ehe, kule Kenya wanaweza kupata injili kama hii hapa. Pale Uganda wanaweza kupata injili kama hii hapa, kwa njia ya kimtandao, kwa njia ya kidijitali. Mshangilie Bwana kwa kuwa injili inafika mahali pote. Ni matumizi mazuri haya ya mtandao, maana kama ambavyo unaponywa wewe hapa, ndivyo ambavyo walioko Kenya wataponywa leo leo, saa hii, hapa hapa, kufumba na kufumbua, yani mubashara, hapa hapa. Amen, amen. Walioko Marekani wanaponywa mubashara hapa hapa. Na hii nikwambie, kama una ndugu yako nje na Muheza, mwambie hudhuria mkutano. Nenda kwa YouTube yako, andika Jesus Mission TV. Oh, ushafika kwenye mkutano hapa. Halafu kaa mkutano, halafu kaa pokea mahubiri, halafu kaa uponywe. Wataponywa, nasema wataponywa, nasema wataponywa, nasema wataponywa. Mwezi wa 8 tulikuwa pale Misozwe, kuna ndugu waliokuwa Moshi na maeneo mengine wakaunganishwa, waliponywa, wakapiga na simu ya kwamba tumepona. Na wewe leo unapona.